Bali hatukati tamaa, twauziwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Mungu huwa analibariki tunapolisoma neno lake, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Jehova Shalom, Mungu wetu wa mbinguni, sema nasi katika masaa haya, sema nasi kwa dakika chache, fungua mioyo yetu iweze kukufahamu wewe. Asante Mungu wetu kwa sababu utakuwa pamoja nasi na hata wale wengine wanaoendelea kuja, endelea kuwalinda. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu umekuwa mwema, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Jamani, kabla hatujaendelea na somo, fungu la kwetu la kila siku linatoka katika Isaya 61 fungu la kwanza, nalo linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Amina.
Amen, barikiwe sana. Meneja wangu, pause kidogo hapo, pause kidogo. Asalamu alaikum. Mko salama? Tunamshukuru Mungu kwa sababu amezidi kuwa mwema. Ninawashukuru viongozi, wazee wa kanisa wamekuwa wakiendelea kuja. Nawashukuru fundi mitambo, namshukuru mwenyekiti wangu, namshukuru meneja wangu, nawashukuru wote mliofika katika ibada ya leo. Mungu aweze kuwabariki sana. Baba mmoja ambaye alikuwa ni tajiri. Huyu baba aliweza kubahatika kuwa na pesa nyingi. Alikuwa na manyumba mengi. Fedha kwake ilikuwa sio shida. Kwa sababu hiyo, huyu mtu alikuwa anafanya kazi ya mambo ya kimtandao, technology. Alikuwa na pesa nyingi sana. Lakini siku moja aliamua kwenda katika hoteli moja kule Marekani ambayo inaitwa Los Angeles. Hoteli hiyo wengi wetu tunaisikia. Aliamua kwenda katika hoteli hiyo, na hakwenda peke yake, aliamua kuambatana na wengine. Aliwachukua marafiki zake kadhaa na kwenda katika hiyo hoteli. Nia na madhumuni katika hiyo hoteli ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuresti, kwenda kupunga upepo, kwenda kubadilisha mazingira, kwenda kuzitumia pesa zake ili waweze kufurahi. Na wakafika katika ile hoteli. Huyu bwana tabia yake ilikuwa ni tabia ya kujisifu. Alikuwa ni mwenye kiburi, kwa sababu yeye aliamini ile pesa inaweza kumsaidia kwa kila jambo. Na kwa makusudi aliamua kupasua kioo cha ile hoteli, na kioo kile kikaweza kudondoka chini, na ilikuwa ni gorofani. Alipopasua, meneja wa ile hoteli akaja kukiangalia, na alipokiangalia akasema gharama zake za hili dirisha kuweka vioo ni shilingi 50,000. Yule bwana akacheka sana, akacheka sana, na akaamua kuvuta mkoba wake, akaamua kutoa dola 500. Sasa kama haijabadilika fedha dola moja ni kama 2700 kama haijabadilika. Sasa kalkulate hapo, dola moja ni sawa na shilingi 2700 ya pesa za Kitanzania. Sasa badala ya kumpatia dola ambazo zitaambatana na kiasi cha shilingi 50,000, akaamua kumpatia dola 500, pesa nyingi sana. Akamwambia nenda nazo katengeneze. Siku zikaendelea, wakiwa wanaendelea kukaa katika hii hoteli. Na walipokuwa wakikaa, siku moja akaamua kuwaita vijana wake ambao walikuwa nao pale, akawatuma waende wakanunua pisi za dhahabu.
Wakaenda kuzinunua pisi za dhahabu zenye thamani ya dola 1,000. Na alipoenda kununua zile pisi za dhahabu, zile pisi zilipofika akamgawia kila mmoja. Na alipomgawia kila mmoja, wakaenda ufukweni mwa bahari ambayo inaitwa Atlantic. Wakasema sasa leo tunafanya mchezo mmoja, na mchezo huu ni kwamba tunashindana. Pangeni mstari. Wakapanga mstari pale. Tunashindana leo tuone ni nani ambaye ana uwezo wa kurusha umbali mrefu zaidi. Kwa hiyo kila mmoja atarusha pisi zake za dhahabu, na hili ndilo shindano. Kwa hiyo tutaona ni nani ambaye pisi zake itaenda mbali zaidi. Na zile pisi zilikuwa zinarushwa kuelekea usawa wa bahari. Basi wakapangana pale, wakawa wanazirusha zile pisi kwa kushindana, huku wakiwa wanacheka kwa sauti kubwa, wakawa wanacheka kwa sauti kubwa. Na baadaye wakarudi katika ile hoteli, wakawa wanaendelea kukaa katika ile hoteli, wakawa wanakunywa pombe na starehe za kila namna walikuwa wanazifanya. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, kwa sababu huyu mtu alikuwa hana nidhamu ya pesa zake, aliamua kufilisika. Pesa zikaisha, akawa masikini, na hata kufa kwake alikufa akiwa masikini. Hazina iliyofunguliwa. Hazina iliyofunguliwa. Kitabu kile cha Wakorinto, kama tulivyokwisha kusoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 4, nisome tena mstari wa 6 na ule wa 7. Anasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye anayeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Katika kipindi cha kale kule Korinto Wagiriki walikuwa wanatumia vyombo vya udongo, na vyombo vya udongo hivi vilikuwa vinatumika katika nyanja mbalimbali. Walikuwa wanatumia ile tunaita mitungi. Na katika eneo hili, katika kipindi kile cha Paulo, thamani ya vitu ilikuwa ni ya chini, maana kule vitu vingi vilitengenezwa kwa njia ya udongo. Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza mitungi na vile vitu ambavyo wanahitaji kutengeneza kwa kutumia udongo, maana katika eneo hilo udongo wa mfinyanzi ulikuwa ni rahisi kupatikana. Hata taa walizokuwa wanatengeneza walitengeneza kwa njia ya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi hii mitungi iliweza kutumika. Moja ya matumizi yaliyokuwa yanatumika katika kipindi kile, walikuwa wanawekea magombo. Hazikuwa hizi Biblia, yalikuwa ni magombo, Biblia zilikuwa hazipo. Kwa hiyo endapo imeandikwa, lile gombo limeandikwa, lilikuwa linakunjwa vizuri kwa sababu yalikuwa ni marefu. Likikunjwa vizuri lilikuwa linawekwa ndani ya chungu, linatulia humo. Lakini katika hivi vyungu vilikuwa vinatunzwa vitu vya thamani, zikiwemo dhahabu na vitu vingine vya thamani. Na wakati ambapo vita ilikuwa inatokea, wanasema ya kwamba walikuwa wanatumia zile pesa. Pesa zilikuwa ni za shilingi, sio za noti, kwa sababu vita imetokea na hivyo wanaogopa watavamiwa na kubebewa pesa zao. Walikuwa wanatumia hii mitungi au chombo cha udongo kuweza kuweka fedha zao, maana iliaminika ya kwamba katika hivi vyombo vya udongo hata mtu akija hawezi akakifungua au hahitaji hata kukiangalia, maana hakina thamani yoyote, maana kinaweza kikavunjika, maana hakina thamani yoyote. Kwa hiyo walikuwa wanahifadhi dhahabu, wanahifadhi fedha katika vile vyungu. Na vita inapokuwa ikiendelea, pesa zao zilikuwa mle, na walikuwa wanachimba. Wanapochimba wanaweka kile chungu, Wanaweka ile thamani ambayo wametaka kuiweka, na juu pale wanafunika na kitu. Wakishafunika walikuwa wanaweka alama fulani, ili hata kama siku zikisonga nyasi zikaota pale juu aweze kukumbuka. Kwa hiyo kama ni mti wa mpera atapanda mti wa mpera pembeni yake, kama ni mti wa mparachichi atapanda mti wa mparachichi pembeni yake, ili siku akihitaji kwenda kuchukua asiweze kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Na Mtume Paulo anatumia mfano huu katika kitabu cha Wakorinto, anasema ya kwamba kwa maana Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani ndiyo hiyo ambayo inang'aa mioyoni mwetu. Na anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhana kuu ya uweza wa Mungu iwe kutoka kwa Mungu, wala sisi sio kutoka kwetu sisi wanadamu. Katika kipindi hicho cha kale, Wagiriki waliendelea kutumia thamani zao. Anasema wafanyabiashara wakubwa na wale wanaharakati waliokuwa wakifanya biashara waliweza kuchanganya biashara na vitu vingine visivyokuwa na thamani, na hii ili kuwadanganya wateja, ili ionekane mzigo ni mkubwa na kumbe mzigo sio mkubwa. Yaani inamaanisha ya kwamba kama leo hii mtu achukue wanaita briefcase, ile briefcase iwe imewekwa pesa, lakini ile briefcase bado haijajaa. Pale chini ikachanwa karatasi, karatasi zikachanwa usawa wa zile pesa, zikawekwa pale chini, zikapangwa vizuri pale chini, na pale juu zikawekwa pesa. Kwa hiyo kama mtu unaenda kumkabidhi mzigo wa pesa, anasema yes, mzigo umejaa, lakini ndani yake kuna fedha, lakini chini yake hakuna fedha. Walifanya udanganyifu, walichanganya vitu vya thamani na visivyo vya thamani katika kile kipindi cha kale. Na Mtume Paulo anaendelea kutumia mifano hii ili kuweza kuwafundisha hawa watu ili waweze kumwelewa Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tofauti kubwa ilikuwa mbingu ya kawaida na usemi. Paulo anawalinganisha wasioamini na waumini katika Mungu. Alizungumza nuru ikiwepo katika uumbaji wa kwanza, wakati dunia ikiwa inaumbwa. Sasa ni lazima uelewe vizuri. Anasema nuru ambayo iling'aa kipindi kile ndiyo hiyo inayong'aa mioyoni mwetu. Bado hamjanielewa. Pale katika uumbaji Mungu aliamuru nuru itokee na nuru ikatokea. Na hiyo nuru ndiyo iliyoleta mwangaza katika hii dunia yote tunayoiona wapendwa. Mwangaza unaleta nuru. Usipende kutembea gizani, penda kutembea katika nuru. Wengi wetu tunapenda kutembea katika giza. Wengi wetu tunapenda kujificha sehemu ambazo hazina taa, maana tupo katika maovu. Na ndio maana leo watu wengi wanafanya biashara haramu nyakati za usiku. Ukifika maeneo fulani kule Dar es Salaam au kule Dodoma na maeneo mengi ambayo yamekuwa wanafanya biashara hizo haramu, na kule hawafanyi usiku, wanafanya kuanzia mchana na hadi asubuhi wanaanza kufanya hizo business za ovyo kabisa. Watu wametoka huku mkoani, wametoka huku Namanga, lakini huku watatoka, maana huku ni mjini, wanatoka huko chini huko, sio hapa, wanaenda Dar es Salaam, na wakifika kule hakuna ndugu yeyote ambaye anawafahamu, wanaamua kwenda kujiuza. Na kule Dar es Salaam, ukifika kule Dar es Salaam unakuta tajiri mmoja amejenga nyumba, na waelezea, lakini wapo wengi ambao wanaelewa. Wamejenga nyumba, ile nyumba inakuwa ina vyumba ndani yake. Vile vyumba ndani yake vinawekwa kitanda, vikiweka kitanda vinawekwa taa. Haviwekwi taa kama hizi ambazo tunaziona. Kuna watu wananishangaa kana kwamba hawaelewi, ila kiukweli wanaelewa. Hawaweki taa kama hizi, wanaweka zile taa ambazo zinabadilisha. Kwa hiyo ikihitaji mwanga wa bluu anabonyeza, ikihitaji mwanga wa bluu wa kijani anabonyeza, mwekundu anabonyeza. Na hawaweki huu mwanga mweupe, wanaweka ile mianga mingine ambayo imefifia, kana kwamba mimi nikipita yeye yuko pale kwenye ule mti hata siwezi kumuona, maana mwangaza haumuliki. Watu wanapenda Kwa hiyo unakuta wamepangana hapa nje na watu wameshatambua ya kwamba hii sehemu kuna watu wanajiuza. Kwa hiyo ukipita hapo wanajaribu kutumia lugha ya kukushawishi ili uweze kuingia kwenye mtego. Kwa hiyo unakuta wamepangana, wamevaa nguo ambazo wapendwa ni za aibu. Nguo fupi, sketi fupi, wamevaa tight, wako pale. Najaribu kupiga kwa mfano, ndo mzazi, tungekuwa tunaoneshwa picha kabisa. Unakuta mtoto wako yuko pale Dar es Salaam amekaa kwenye kile chumba anasubiria mwanaume afike pale. Sijui ingekuwaje, lakini Mungu aliamua kutuficha tusiwe tunaona. Kwa hiyo unakuta anasubiri mtu afike, na akifika pale bei zao nakwambia shilingi tu 3,000. Shilingi 3,000. Na ukihitaji msaragambo wanakwambia, ukihitaji nijishughulishe na nini, wanakwambia kuanzia 6,000. Hiyo 3,000 sio kwamba eti utakuwa naye huru, hapana. Hiyo ni raundi moja. Ukihitaji raundi nyingine inatakiwa ulipie pesa nyingine. Ukihitaji nyingine unalipia pesa nyingine. Lakini namuona huyu mwanaume ametoka nyumbani, amemwambia mama, leo sina pesa, kwa kweli hali imekuwa ngumu. Lakini namuona kwenye kona akiwa anafuata wale watu gizani. Tunapenda kutembea gizani. Tunatembea gizani. Na wapo wengi ambao nijaribu kuongea na jinsia ya kike, wapo wengi wanaopenda kuvaa urembo na hawajajua kwa nini urembo huo unavaliwa. Watu wanaona tu wadada wamevaa hapa chini vicheni fulani, wanasema wanavita, sio wanavita vikufu vinini, wamevaa vikuku. Lakini uzuri wa Adventista wavae. Mtu anaamua kwenda kununua, anaamua kuvaa. Kumbe wenzake wamevaa vile vikuku wakiwa wanamaanisha kwamba wao ni wafanyabiashara wa kujiuza. Kwa hiyo ukimwona huyu binti amevaa hicho kikuku mguu mmoja, ujue anajiuza kwa sehemu moja. Ukiona amevaa miguu miwili yote imevaliwa vikufu, ujue ya kwamba biashara zote zinafanyika, ni wewe na pesa yako tu. Lakini nakuta mtu anavaa hajajua kwa nini inavaliwa. Wapendwa, katika ibada ya leo na katika jioni ya leo, wewe unayenisikia na wewe ulioko hapa, na kutangazia kufunguliwa katika jina la Yesu. Mungu akufungue utoke katika hilo giza totoro. Mungu akufungue utoke katika hilo giza totoro. Tembea katika nuru. Acha kutembea gizani, acha kupenda kukaa sehemu zenye giza, acha kutembea, acha kukaa, acha kufanya mambo yote ambayo ni ya giza. Tembea nuruni, maana Mungu anataka watoto wa Mungu tutembee nuruni. Kuna watu hawajanielewa, ndio maana wanatamani kuendelea kukaa gizani, ndio maana hawajasema amina. Penda kutembea nuruni. Mtume Paulo anasema nuru iliyong'aa katika kipindi kile na kipindi cha wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na ile nguzo, ndiyo ambayo ilikuwa uongozi wao. Kwa hiyo wao walipaswa kuifuata hata pale itakaposimama. Na katika nyakati za usiku, wakati wa giza, anasema ilikuwa inawapa joto, lakini pia ilikuwa inawaongoza. Lakini anasema nuru.
Wetu. Wapendwa, nataka nikwambie hazina ni kitu cha thamani. Hazina ni kitu ambacho ni cha juu sana. Hazina ni kitu ambacho ni cha juu ambacho kila mtu akipewa atafurahi. Hazina katika vyombo vya udongo. Sasa Paulo anasema vyombo vya udongo. Vyombo vya udongo ni kina nani? Mwanadamu, mimi na wewe tumeumbwa na Mungu alitumia mavumbi ya ardhi kwa ajili ya kutuumba. Kwa hiyo akatuumba kwa kutumia udongo na akatupulizia pumzi ya uhai. Haleluya. Akatupulizia pumzi ya uhai. Lakini baada ya kutupulizia pumzi hii ya uhai, maisha yalivyozidi kwenda, Adamu akaingia dhambini kwa kula tunda pamoja na mkewe. Alipokula lile tunda, mpendwa, tukapoteza thamani yetu. Tukapoteza thamani yetu ambayo Mungu alikuwa ametuwekea, thamani ya kuishi milele, thamani ya nuru ya Mungu ambayo ilikuwa inaendelea kuangaza siku kwa siku. Maana Adamu alikuwa anaongea na Mungu kila siku katika ile bustani ya Edeni, na sasa amepoteza, yupo gizani. Alipokula lile tunda na tulipoingia dhambini, tukapoteza thamani yetu, tukabakia kama udongo. Ndio maana leo hii unaweza kuwa ni shahidi ya kwamba wewe uliyekaa hapo, huo ni udongo. Wapendwa, huenda mimi hapa nikawa na gari, nikawa nina Range Rover, lakini nikipita humo barabarani ninawatimulia watu vumbi. Mimi nimekuwa nina pesa, ninapotembea huko ninakuwa na kiburi, lakini kumbe nikijitafakari kwa umakini, kumbe mimi ni udongo. Mimi ni udongo, sina thamani yoyote. Ndio maana Paulo anasema tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhana kuu ya uweza wa Mungu inatoka kwa Mungu na wala haitoki kwetu. Na ndio maana wewe ni shahidi, hata ukienda kuoga katika nyakati zozote, ukienda kuoga, ukishamaliza kuoga ukachukua taulo lako ukajipukuta au kitambaa chochote cheupe ukaangalia, japo ulijisugua na sabuni, ulijitumia katani na kila namna ya kujisugua, utakapojipukuta bado kuna alama nyeusi zitatokea. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni udongo. Wewe ni udongo. Kuna watu wanaogopa, wanasema mimi ni udongo, lakini huo ndio uhalisia. Yaani hata uwe na thamani vipi, lakini wewe ni chombo cha udongo. Mimi ni chombo cha udongo. Na ndio maana leo mtu akifa, leo akifariki, anamwambia mpelekeni mochwari, anaanza kuoza huyu. Na ndio maana tukimzika huyu mtu akawa kaburini, kadri siku zinavyozidi kwenda anaanza kubadilika, ile nyama inaanza kutoweka, ule mwili wake unaanza kupukutika na kugeuka udongo, kana kwamba mtu fulani akija kutoa ile mifupa ambayo mtu huyu alizikwa akaitoa, na mtu mimi nikaletwa Pastor Shukuru, nikasema angalia hapa palikuwa na nini, naweza nisigundue kama kuna mtu alikuwa ameshazikwa, maana ameshabadilika. Ile nyama ambayo ilikuwa ndani ya kwenye mwili wangu na sasa imebadilika, imechanganyana na udongo. Kwa hiyo haihesabiki kwamba hapa hizi ni nyama, huu ni udongo, hii zote inaonekana kwamba ni udongo, udongo usiokuwa na thamani. Tulipoteza thamani yetu. Licha ya kwamba tulipoteza thamani yetu, wapendwa, tukawa ni udongo, udongo usiokuwa na thamani yoyote. Lakini tumaini ni hili ya kwamba Yesu Kristo akaja hapa duniani, akaja kunifia. Alipokuwa kaburini, alichukua funguo za kuzimu kwa kunikomboa mimi na wewe. Haleluya! Kwa kunikomboa mimi na wewe. Kwa hiyo tukarudi katika ile thamani yetu, thamani yetu ambayo ilikuwa imepotea na sasa imerudi. Lakini anasema ya kwamba lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Kumbe hazina ipo ndani yetu, sio hazina hatuna, hazina ipo ndani yetu. Lakini sisi ni kweli ni chombo cha udongo. Ni kweli leo huna pesa, lakini wewe ni chombo cha udongo. Japo Kuwa una pesa lakini ndani yako kuna thamani. Haleluya. Japo kuwa ya kwamba wewe hauna kazi leo, kazi nzuri ambayo inaeleweka, lakini kwa sababu ndani yako kuna thamani, kwa sababu Yesu amekukomboa na ametupatia thamani, wewe ni wa thamani hata kama ni chombo cha udongo. Wewe una thamani, mimi nina thamani. Na hiyo thamani anasema ya kwamba hiyo thamani haitokani na mtu yoyote. Hata awe rais, hiyo thamani hawezi akanipatia. Hata kama awe ni tajiri wa dunia hii, hakuna ambaye anaweza kunipatia. Hiyo thamani hainunuliwi kwa dhahabu, hata kanisa hili lijae dhahabu, hiyo thamani haiwezi kununuliwa wapendwa, hata kwa namna yoyote. Hiyo thamani haitokani na mwanadamu. Anasema hazina hiyo tuliyo nayo inatokana na Mungu mwenyewe. Haleluya. Thamani inatokana na Mungu mwenyewe. Tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhana kuu ya uweza wa Mungu iwe kutoka kwa Mungu wala si kutoka kwetu wanadamu. Thamani. Sasa hiyo thamani ni nini? Hiyo thamani ambayo ipo ndani yetu ni nini hiyo? Natamani mzee wa kanisa ameshika maiki hapo nisomee hili fungu. Kitabu kile cha Timotheo. Hiyo thamani ambayo ipo ndani yetu, ambayo tunatakiwa kutembea kwa ujasiri, ambayo katika jioni ya leo, ambayo kila mmoja anatakiwa aweze kutembea kwa ujasiri kwa sababu anayo thamani. Thamani hiyo ni nini? Katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 na wa 14, tusomee msomaji, mzee wa kanisa. Kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema.
Biblia inasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima
Biblia inasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima
uliyoyasikia kwangu
uliyoyasikia kwangu
katika imani na upendo ulio katika Kristo.
katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Yes.
Fungu la 14.
Ndio.
Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu.
Anasema ilinde ile amana. Amana ni nini wapendwa? Amana ni kitu cha thamani. Leo mtu anakuambia nimeweka amana yangu katika maeneo fulani. Amana ni kitu cha thamani. Anasema ilinde ile amana. Ndio.
Ilinde ile amana nzuri ikaayo ndani yetu.
Kwanza hiyo amana ni nzuri, na hiyo amana inakaa ndani yetu. Ndio.
Nitarudia, ilinde ile amana nzuri
Ilinde ile amana nzuri.
kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu.
Aha, ile amana tunatakiwa kuilinda, ile amana ambayo inakaa ndani yetu. Hiyo amana ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Ndio maana siku moja nikasema ya kwamba wengi wetu tunasema tunaomba tupatie Roho Mtakatifu. Tulisema ya kwamba Roho Mtakatifu tunaye ndani yetu, lakini shida ni sisi wenyewe. Mama Kabati, shida ni sisi wenyewe. Roho Mtakatifu yupo ndani, lakini kila muda anapohitaji kufanya kazi hatuko tayari kuisikia. Tumekuwa tukimkataa, tumekuwa tukiipinga ile sauti, na sasa inaanza kuweka giza ndani ya mioyo yetu. Anasema tuilinde ile amana, ni nzuri. Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Jioni ya leo mpendwa, nataka nikwambie, ruhusu Roho Mtakatifu ambaye ndiye hazina kuu ambayo inakaa ndani yako, japo kuwa ni chombo cha udongo. Hiyo amana itakuongoza kuweza kufikia vimo vya kimbingu. Haleluya.
Amina.
Oh, anasema ati kuna mvua njema yaja yenye baraka, watu wanaona vyema, watu wanamanga wanaona vyema, Bwana kuninyeshee.
Amina.
Hawajanielewa.
Amina.
Na mimi napata tumaini kwa mtunzi huyu ambayo tumaini linawaka ndani yake. Wimbo nambari 39 anasema watu wanaona.
Mvua njema ikiwaka ndani yao, anasema watu wanaona vyema. Bwana, kwa nini na mimi usininyeshee? Roho Mtakatifu anaponyeshea watu wengine, kwa nini na mimi asininyeshee? Anasema na mimi Bwana. Oh, kwa nini Bwana usininyeshee? Tumaini linalong'aa ndani ya mtunzi wa nyimbo ni tumaini ambalo linapaswa kung'ara ndani ya Wananamanga. Tumaini linalong'aa ndani ya Wananamanga ndilo tumaini ambalo linatakiwa ling'ae kwa mtu anayesikia katika mtandao. Ndio tumaini ambalo linapaswa ling'ae ndani yangu, maana hakutakuwa na kufunguliwa kuijua njia sahihi ya kuingia mbinguni tusipokuwa na hiyo amana. Hautafunguliwa mpendwa, kuweza kuingia mbinguni, kuonyeshwa ile njia ya mafanikio ya kuingia mbinguni kama hauna hiyo amana ambayo ni hazina kuu, ambayo ni Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Anasema na sisi ni nuru. Nuru tunapaswa kuwa hubiri kwa watu wengine. Mtume Paulo anasema watu wanapotuona ndani yetu wamuone Kristo, maana ndani yetu tuna hazina. Mungu wetu ametufungulia hii hazina ambayo inatakiwa ing'are ndani ya maisha yetu, mzee wa kanisa. Inatakiwa ing'ae ndani yako mzee wa kanisa.
Amina.
Inatakiwa ing'ae ndani yako Yeremia. Inatakiwa ing'ae kwako Rehema. Inatakiwa ing'ae kwa mwinjilisti. Inatakiwa ing'ae sote ambao tumefika katika ibada ya leo.
Amina.
Inatakiwa ing'ae kwako mwenyekiti wa ibada ya leo.
Amina.
Ing'ae kwa pamoja. Jioni ya leo nawatangazia ya kwamba ile amana ambayo inapaswa ing'ae ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ang'ae.
Amina.
Hatuna sababu ya kujisifu kama alivyojisifu yule mtu ambaye alikuwa na pesa nyingi na alikuwa anadharau, lakini baadaye akaamua kufilisika. Kwa nini tuna hazina hii? Sisi ni vyombo vya udongo, maana tunapotegemea vitu vya dunia hii kuna nyakati vitakuja kupotea. Maana magari ambayo tulio nayo nyakati za mwisho yatakuja kupotea. Nyumba tulizo nazo Yesu anapokuja zitabomoshwa, na fedha tulizo nazo nyakati za mwisho hazitasaidia. Na wewe kama ni shahidi utakuwa ni shahidi, kwa sababu katika kipindi kile cha maandamano watu walikuwa wamejaza pesa ndani, na walikuwa na pesa ndani mwa makabati, wamejaza pesa, wana gari, wana kila kitu, lakini walihitaji kwenda kununua chakula sokoni. Lakini bado chakula kilikuwepo kule sokoni, lakini haukupaswa kutoka. Wapo wengine walifunga maduka yao, wengi walifunga. Kwa hiyo una pesa lakini hauwezi kununua. Na haya mambo hayatokei kwa bahati mbaya. Na jioni ya leo nakutangazia ufunguliwe uweze kujua mambo yanayokuja.
Amina.
Na haya ni maandalizi, hatutakiwi kushtuka wapendwa. Maandamano sijui vitu hivyo, maandamano. Vitu vingine vinatushtua. Maana Watanzania huenda tumejisahau sana. Tumekuwa tukisikia tu vita zikitokea huko. Kwa hiyo tunaposoma katika Biblia eti siku za mwisho tutakuwa na matetemeko na vita na magonjwa na njaa, tunavisoma. Lakini kuna saa inatakiwa Mungu atuoneshe kwa vitendo, tuone kwa uhalisia. Maana kuna watu ambao hatutajifunza mpaka tupitie experience yetu physical. Watu walionja, watu wakaanza kuona kumbe nyakati za mwisho ndivyo itakavyokuwa. Tutakuwa na pesa lakini hazitafanya kitu. Wapendwa, jioni ya leo siwakatishi tamaa kutafuta pesa. Jioni ya leo siwakatishi tamaa kujenga nyumba. Ninachosema ya kwamba licha ya kutafuta pesa kwa bidii, licha ya kwamba sisi tuna biashara kubwa, licha ya kwamba tuna majumba mazuri, lakini hakikisha Roho Mtakatifu anang'aa ndani yako.
Amina.
Maana hiyo ndiyo amana, hiyo ndiyo hazina iliyo kuu. Ukiwa nayo hiyo, licha ya hiyo mali zote ulizo nazo, lakini zaidi ya hayo utaingia mbinguni.
Amina.
Ati kuna Moyo, ni kweli hauna kitu hapo ulipo. Ni kweli huenda unasumbuliwa, huenda umedharauliwa katika sehemu mbalimbali, huenda wamesema wewe ni mweusi. Najaribu kuongea na binti mmoja hapa, wewe ni mweusi, hauna sura yoyote. Jioni ya leo Mungu amenituma ya kwamba acha kujidharau, maana unayo hazina ndani yako.
Amina.
Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Jioni ya leo amenituma kuambia wote ambao wana kiburi, huenda ni cheo ulicho nacho, huenda ni pesa ulizo nazo. Jioni ya leo Mungu amenituma uweze kufunguliwa ili usiwe na kiburi tena.
Amen. Amen.
Mama Kabati alikuwa ananiambia ya kwamba ni kweli Mungu amenijalia kuwa na kiasi kidogo, kiasi fulani, lakini sina sababu ya kuweza kujirundikia ndani. Sina sababu. Nimejitoa kuwasaidia watoto mbalimbali. Nimejitoa kuamua kuliendesha kundi linaloitwa Birika, watu wengine waweze kumjua Yesu. Mama Kabati, napenda kukutia moyo. Wapo wengine watasema unapoteza pesa zako, lakini nataka nikwambie, unavyozidi kufanya, Mungu atakupatia amani ya moyo na Mungu atakupatia thawabu kubwa katika yote ya kuurithi uzima wa milele. Wazee wa kanisa nawatia moyo na viongozi wote mliofika katika ibada ya leo, ya kwamba zipo nyakati ambazo mnahitaji kuja kanisani na kuacha mambo yenu. Mmeacha kutafuta pesa na mambo mengine. Muda wenu haujapotea, maana mnaendelea kuilinda ile amana. Ndani yenu kuna hazina kuu ambaye ni Roho Mtakatifu, na siku moja mtaweza kuurithi uzima wa milele.
Amina.
Wote hapa tumeacha kazi zetu na kufika katika ibada ya leo. Hatujapoteza muda. Hakuna aliyepoteza muda. Lakini waliopo huko ambao wameona kazi ni za thamani kuliko huyu Mungu wa mbinguni, wao ndio wanaopoteza. Maana hata walicho nacho huenda siku kikapotea na wakakosa uzima wa milele. Mungu akusaidie kufunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akusaidie kufunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Tunapoendelea beti la pili, Mzee Amosi akija kutupatia ombi jioni ya leo. Piga kinanda tuongoze tunapoenda beti la pili. Sinipite Baba mwema, dhambini nimezama, rehema ni za daima, Bwana uninyeshe. Ona mimi jioni ya leo nasema Yesu, ninatamani amana ambayo ipo ndani yangu, hazina iliyo ndani yangu iendelee kung'ara na watu wengine wazidi kumfahamu huyu Yesu. Kwa nini usisimame jioni ya leo? Sinipite Roho we nawe daima, natamani kukuandama Bwana unichu. Ona mimi, na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe. Sinipite, sinipite Roho Ona mimi, na mimi, ona mimi, na mimi, Bwana uninyeshe. Amen, amen. Karibu kwa ombi.
Tuombe. Baba mwema, Mungu muumba wa mbingu na nchi, jioni ya leo tunakuja tena mbele zako tukilisifu, tukiliinua na kulitukuza jina lako, maana unastahili kuabudiwa.
Amen.
Asante Mfalme kwa sababu ya upendo wako mwingi maishani mwetu ambao umepelekea hata ukatuleta tena hapa ili kuisikia sauti yako.
Amen.
Tunashuka wote miguuni pako tukiomba msamaha wa dhambi na makosa yetu. Yawezekana katika kunena, kutenda, kufikiri, Mfalme, tumetenda na tumenena na tumenenda isivyostahili. Tutakase kwa namna ya pekee kwa damu ya mwanao iliyomwagika pale Kalvari.
Amen.
Na zaidi sana Mwokozi, ukasikie maombi yetu sawasawa na mapenzi yako. Kwa namna ya pekee sana, mtumishi wako amenena neno lako, limesikika masikioni mwa watoto wako. Ninakusihi Mungu wetu, kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu, kayafasiri vema maneno yako, ili Bwana yakaendelee kutengeneza na kuyabadilisha maisha yetu, tukaandaliwe kwa ajili ya ufalme wako.
Amen.
Wako wana na binti zako ambao wameleta haja za mioyo yao mbele zako kupitia boksi ambalo limeandaliwa, maombi ya watoto wako yamewekwa humo. Sisi ni wanadamu tu ambao Yesu hatufahamu siri za mioyo ya watoto wako ambao zimeandikwa na kuwekwa ndani ya boksi hilo. Lakini wewe unayeona mpaka sirini, ninakusihi Yesu ukayatazame maombi hayo sasa.
Amen. Amen.
Kamtendee kila mmoja sawasawa na haja ya moyo wake.
Amen.
Ikiwa yuko aliyeandika maombi kwa ajili ya ugonjwa, Mungu kamfungulie, maana juma hili ni la kufunguliwa.
Amen. Pole. Amen.
Ikiwa yuko aliyeandika kwa ajili ya uchumi, Yesu karekebishe uchumi wake.
Amen. Amen.
Ikiwa yuko aliyeandika kwa ajili ya ndoa yake, Baba karekebishe ndoa yake.
Amen.
Ikiwa yuko aliyeandika kwa ajili ya mahusiano, huenda ni uchumba au anatafuta mwenzi wa maisha, Yesu kamtendee kwa kadri upendavyo.
Kampatie. Amen.
Lakini yawezekana wako ambao wameandika kwa ajili ya kazi yako, namna ambavyo utawawezesha kutumikia na kutekeleza majukumu ya kazi yako. Hao nao Yesu katembee na kuwatendea sawasawa na jinsi upendavyo.
Amen. Amen.
Jioni ya leo tunaomba kwa ajili ya familia zetu, kila mmoja aliyeingia katika malango haya. Ninakusihi Yesu, kaitazame familia yake. Ikiwa wako hapa, Mungu ninaomba ulinzi dhidi yao, kawalinde, watunze, lakini pia kutana na haja za mioyo yao. Endelea kumweka mtumishi wako Mchungaji Shukuru mikononi mwako, endelea kumtumia kama upendavyo, na hata anapokuwa akiendelea na masomo yake pale Chuo Kikuu cha Arusha, akiendelea kujiandaa kwa ajili ya utumishi wa kazi yako kwa ubora zaidi.
Amen. Amen.
Mungu kamuongoze katika kila hatua ya masomo yake.
Amen.
Mwisho wa siku akahitimu kwa ushindi, tena kwa viwango vya juu, na wewe ukatukuzwe.
Amen. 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 Amen.
Asante Baba kwa kuwa umesikia. Tunamwombea pia mchungaji wa mtaa huu pamoja na mke wake na familia yake. Endelea kuwashikilia katika viganja vyako, upatie hekima, busara, Na wakuu wote wa idara, Mungu kawawezeshe kudumisha upendo katikati yao na ushirikiano, ili mtaa huu wa Longido ukazidi kukua na kustawi, maana ndilo kusudio lako.
Amen.
Asante Baba kwa sababu umesikia na utatenda yote kwa utukufu wako. Tumeomba na kuamini katika jina lake Yesu. Amina.
Amen. Jehova Shalom. Asante jioni ya leo kwa sababu umetufungua. Asante kwa sababu umeondoa hofu na mashaka ambayo huenda tulidharauliwa.
Amina.
Na leo tunatoka kwa ujasiri tukiamini ya kwamba tuna hazina kuu katika miili yetu. Japo kuwa ni vyombo vya udongo, lakini sisi tuna hazina kuu ambayo ni Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Tusaidie tuweze kumsikia kila anapohitaji kunena nasi. Jioni ya leo yupo anayetusikia katika mtandao muda huu. Mungu, naomba uweze kumpatia amani. Mungu, ninaomba uweze kumpatia faraja. Lakini jioni ya leo, licha ya kwamba sisi sote ni vyombo vya udongo, ninakusihi ya kwamba utupatie amani.
Amen.
Utupatie amani, lakini pia utupatie hazina. Sio hazina tu ya Roho Mtakatifu, tunaamini tukiwa nayo utatupatia hata hazina za hapa duniani. Mpatie mali kila mmoja katika jioni ya leo. Mpatie kazi ambaye alikuwa hana kazi jioni ya leo, na utakapompatia msaidie aweze kuifanya kazi yako ulimwenguni kote. Msaidie aweze kujitoa kwa kazi yako. Msaidie aweze kuwasaidia wasiojiweza. Msaidie aweze kuzitumia mali zake kama Bwana ambavyo unahitaji. Asante jioni ya leo kwa sababu umesikia maombi haya na umejibu. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, na wote na tuseme amina. Wote na tuseme amina. Amen, amen.